Baada ya mechi ambayo ilikuwa inachezwa leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kati ya timu ya Polisi Tanzania pamoja na Yanga kumalizika, hawa ni viongozi wa timu hizo wakizungumzia mechi hiyo ambayo imemalizika.
Mechi ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Watu walijiandaa vizuri sana. Timu zote mbili kwa kweli tulikuwa tumejiandaa. Polisi walijiandaa vizuri, Yanga walijiandaa vizuri. Mwisho wa siku watu wamepata burudani nzuri, lakini timu iliyojiandaa vizuri zaidi ndio ambayo imepata matokeo. Sisi tulijiandaa vizuri zaidi kupata ushindi kwenye mchezo huu wa leo na tumepata matokeo. Lengo letu kuja kanda ya kaskazini ni kupata pointi 6. Kama unakumbuka vizuri kwamba hii kanda ya kaskazini mwaka jana ilitusababishia balaa kubwa sana baada ya kupoteza pale Tanga na kuja kutoa sare hapa na Polisi Tanzania, na wao wakaanza kujinasibu kwamba wao ndo walikuwa wametuvurugia ubingwa wetu. Kwa mwaka huu tunashukuru kwamba tumekuja hapa, tumeanzia Tanga tukiwa na rekodi ile ile ya kutokufungwa tukiwa unbeaten. Tumekuja Arusha tumeendelea na rekodi ile ile ya kutokufungwa tukiwa unbeaten. Kwa hiyo tunarudi Dar es Salaam na pointi zetu 6, tunakwenda kukabiliana sasa na Mbeya City, na kabla ya Mbeya City tunakwenda kukutana na Mbao FC kwenye kombe la FA. Inshallah tutashinda kwenye kombe la FA, tusonge mbele, lakini pia mechi mbili zilizobakia dhidi ya Mbeya City na dhidi ya Mtibwa Sugar tunakwenda kushinda, tumalize raundi ya kwanza tukiwa hatujafungwa, tujipange kwa ajili ya raundi ya pili. Sijui malalamiko yao yalikuwa ni nini, kwa sababu polisi uwanja wao ni ushirika Moshi. Sisi tulijiandaa kwa ajili ya kuja kucheza Moshi. Arusha ilikuwa ni kituo ambacho tumekuja kuweka kambi ya kufanya mazoezi. Kwa hiyo tumefanya mazoezi mpaka Ijumaa tukisubiri ratiba yetu ya kwenda Moshi Jumamosi. Bahati mbaya tumepokea, bahati nzuri tumepokea maelekezo kwamba mechi imehamishiwa Arusha. Kwa hiyo sisi tulikuwa Arusha, tumeendelea kuwasubiri Polisi Tanzania hapa. Kwa hiyo malalamiko yao hatujui yalikuwa yako sehemu gani. Uwanja ni mzuri, pichi ni nzuri, uwanja umejaa na umejaa wana Yanga, mapato wamepata. Sasa sijui malalamiko yao yalikuwa katika upande gani. Lakini yote kwa yote, hata tungecheza uwanja wa ushirika, sisi mwaka huu tumekusudia utakapotupeleka tutakwenda kucheza na hatutalalamika.
Nimejisikia vibaya sana kwa sababu malengo yetu yalikuwa sio kupoteza mechi, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Timu yetu imecheza vizuri sana, tumefanya kosa moja tumeadhibiwa, lakini yote kwa yote tumecheza vizuri, tunaangalia mbele kwa sababu mechi imeshaisha, ligi bado mbichi, tunataka kuendelea kutafuta pointi nyingine.
Sawa, labda baada ya kupoteza hii leo, target yenu ni nini? Kwa sababu bado Polisi haifanyi vibaya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Target yetu bado ni kushinda, kwa sababu ili uende kwenye malengo yako lazima ushinde, na hatujafanya vizuri sana, tumepata draw kidogo na leo tumepoteza. Tumepoteza mechi yenyewe hii ilikuwa na shida nyingi, tumekuwa tuna mambo mengi, tumeondoka kwenye uwanja wetu, tumeenda, lakini ndio hivyo. Lakini yote kwa yote tunajipanga kwa sababu ligi ni ngumu na lazima tufanye vizuri ili tuweze kuenda kwenye zile